Sasa bwana Nanga, sikiliza. Kila kitu kiko on process. Au vipi bwana? Lile swala mimi nishaongea na mwenyewe.
Kwa hiyo
Bosi yule pale. Umeona? Sasa yule jamaa yuko full. Full kabisa. Bosi vile vile kama ulivyosema.
Milioni 10 ne? Milioni 10 ne?
Sasa hapo ni kitendo cha kuelewana, mnaingia juu kwenye gari lake pale, mnamaliza.
Ah, benki. Benki.
Akutumia benki.
Tunaenda pale benki anaenda kumaliza. Mimi wewe milioni 10 yote nibebe kutoka bondeni nije nayo huko, sitaibiwa mimi.
Sawa, usafiri anao yule, usafiri anao. Kwa kila kitu kinaisha, lakini mimi si unalinda kama kawaida. Au
Hapo sasa mbili.
Mbili tu.
Ah, sasa mimi nasema milioni 10 nataka nifanye sasa. Wewe nikupe 500.
Basi sawa, hujaharibika. Twende sasa tukamsikilize.
Ah, kwa hiyo hapo kama ni mimi nitachukua makaratasi.
Tunaelewa maana kila kitu. Yaani kaja kufuru mimi ninapokuambia.
Ah, mzee.
Eh.
Vipi bwana, eneo mimi nimelipenda sana.
Umeliona?
Eneo lenyewe nimelipenda ni zuri. Hapo iko sehemu nzuri, barabara ndio hapo.
Hii barabara iko hapo juu tu. Yaani ni wewe tu. Ukikaa hapa nje hapo tu mtu unaenda kunanili kufanya mambo yako.
Kweli mwana. Hii bana, yani hapa nimekubali. Yani katika sehemu ambazo umenitafutia mwenyewe nimependa. Eneo nimelipenda sana.
Kote kote. Kote.
Kwa mzee. Lakini sasa unasikia? Mimi
Shaongea.
nishaongea na mzee, kila kitu kiko sawa. Kuanzia makaratasi nini kila kitu.
Au sawa sawa.
Ila biashara hamna kinachoharibika, mimi si nipo.
Biashara hiyo imenyooka, haina pressure. Kweli. Ile eneo hapa nataka design kitu kimoja kizuri sana kwa ajili ya watoto watoto.
Mimi nipo. Sasa hapo ungefanya mzee ule mpango.
Ndio tunasema pale.
Malipo benki. Malipo benki.
Sasa kwa mwanangu tunasema pale pale kwenye 250.
Mule mule kwenye 250 kwa sababu umemwona mzee. Mzee ana watoto wengi.
Sawa, sasa wewe ndugu yangu nataka kunisaidie. Hapo kwenye 250 hapo mngefanya kitu kidogo. Mngefanya japo simama hata kwenye 200.
Bosi basi, kwani wewe ulikuwa umelipa ngapi?
Sawa, yani mimi naelewa kwa sababu kitu unachotaka mkifanye pia kuna gharama fulani tutakuwa tunatumia. Umeona bwana? Wewe ndugu yangu bwana Jay.
Au vipi?
Tusimame hapo hapo kwenye milioni 200 hapo mwanangu.
Hapo hapo.
Ongea na mzee milioni 200 fresh, biashara ifanyike.
Ngoja sasa mimi nije panga hapo uje Hamna, mimi nipo.
Hamna kinachoharibika. Sawa, fanya hivyo bwana.
Sikia. Sasa bwana Nanga, umesikia? Pale bosi mimi nimeongea naye vizuri. Ila tatizo hili hukumu nyingi. Na uhakika? Hukumu nyingi, kwa ungejaribu hata ukashusha.
Mimi kwani anavunja au anakuja analipea?
Hapa yeye anavunja hapa.
Kote.
Kwa ndo akawa anasema gharama zile, si unajua lazima aje mapema hapa nini.
Baba anakuwa kama ananunua kiwanja.
Unatakaje kesheni? Wewe unataka kitu gani? Sasa hapo kwenye 10 yeye anataka 9.
9. Na ukichukua 2
Si ndio inaobaki yako?
7.
Aone.
Kwa mimi nakupa moja.
Mule mule kwenye mbili bwana Nanga, kwani tumekubalianaje?
Umechukua.
Fresh. Umo umo. Sasa umesikia? Mzee kashakubali fresh.
Kwa hiyo milioni 200 hapo fresh. Haina hata kupindisha, haina nini. Sawa sawa. Sasa hapo kwenye milioni 200 hapo mimi haina hata kulemba kwa sababu eneo lenyewe nimelikubali. Na ninachotaka ukifanya kikubwa hapo mimi naona tumalizane faster.
Sawa, lakini bosi, mimi unanilindaje?
Sasa wewe si ndugu yangu. Wewe ndugu yangu mimi nitakutia 700,000 hapo.
Au vipi?
700,000.
Kwa sababu unajua huyu mzee ana watoto kibao, alafu mimi naona kabisa hapo sina chama.
Wewe mimi siwezi kukutupa.
Ana watoto kama kumbi kumbi yule.
Siwezi kukutupa. Yaani mradi ya mzee sikakubali milioni 200. Siwezi kukutupa. Natoa chapo.
Basi sawa, tungeongea naye.
Haina shida.
Basi hapa tungeenda kuongea naye.
Haina shida.
Ila kila kitu niachie mimi.
Maliza baba, maliza.
Sawa eh? Ndio bwana.
Bwana mzee vipi?
Huyo hapa mzee.
Bwana nishaongea naye kijana.
Wewe baba subiri.
Wewe ndo unataka kiwanja?
Ya, mimi ndo nahitaji hili eneo.
Kote hapa.
Kote hapa napataka.
Huu dalali.
Usi ndo kanitafutia eneo na nimelipenda.
Nipo hapa.
Eneo nimelipenda sana tu.
Ndio.
Mule mule uliposimama wewe.
Eneo ni zuri.
We baba tulia. Baba tulia. We baba hapa unataka ununue shilingi ngapi baba?
Hapa.
Yaani umesikia nanga?
Eh.
Ngoja njoo nanga.
Ah, ngoja umesikia? Wewe hapa.
Okay. We mtumie tu milioni 10 hapo chapu, nakuja sasa hivi. Kuna sehemu nimekuja hapa, kuna biashara fulani naifanya. Okay, sawa sawa.
Mzee wangu namalizana naye.
Baba sikiliza. Mimi hapa kwangu. Na sehemu hii mimi kaniachia marehemu baba yangu. Hapa unavyoona. Marehemu baba yangu ndo alikuwepo hapa.
Nanga nisikilize basi.
Weje kwako? We kwako hapa. Wewe kwako? Ndo nakuita we kwako hapa.
Lako.
Linakuhusu ndewa la chea hapa.
Ngoja kwanza wewe mzee.
We vipi bwana wewe? Wewe dalali tulia, mimi niongee mwenyewe. We vipi bwana eh?
Ili eneo la nani?
Mimi hapa. Hapa kwangu mimi. Hapa kwangu mimi.
Ongea na mimi bwana Dasi.
We kwako?
Mimi namaliza naye.
Basi subiri mimi niongee. Wewe ngoja. Wewe unataka posho? Sio unataka hela kwa udalali? Ah, tulia sasa. Tuongee. Wewe unataka shilingi ngapi?
Bana, hapa mimi ili eneo nilisema nichukue kwa milioni 200.
Eh?
Milioni 200.
Hapo sasa ungeongea na wewe nanga.
Wewe. Wewe utakuja kupigwa jini ufe huku umesimama mpumbavu wewe. Wewe unakuja kuniambia mimi shilingi ngapi? Ah, wewe unakuja kuniambia mimi shilingi ngapi? Leta mambo ya kishenzi hapa.
Wewe ulikuwa unataka.
Acha ila mpumbavu wewe kwa babako hapa. Kwa babako. Kwa babako. Unaleta mambo ya kishenzi hapa.
Lakini
Mzee, mzigo mimi nimekuja nao.
Wewe Ndio.
Gari yangu imepaki juu hapo.
Huku juu.
Sasa hapo cha kufanya nenda tu chukua dokumenti zako ni wasaini tusaidiane kila kitu.
Tunaenda benki.
yaani umesikia bwana Dasi?
Ukitaka mambo yote.
Ungemalizana.
Wewe umalizane nini? Wewe umalizane naye nini? Je, umalizane naye nini? Haya wewe si una karatasi ya malizana naye. Malizana naye wewe. Malizana naye kama una karatasi. Wewe vipi bwana? Mbona unakuwa mjanja mjanja wewe?
Usi unataka 10 tu.
Ah, tulikubaliana vipi? Wewe tulikubaliana hivi, kwenye hela yangu nakupa milioni hizi. Nakupa milioni hizi. Alafu wewe ukataka kunichezesha michanga la macho, yaani huku kwangu umekuja kusema milioni 10. Kwenye 10 umekuja kusema 9 na bado unataka tena 2. Ina maana wewe ulikuwa unataka milioni 3.
Si udalali tu, udalali.
Zote uchukue wewe. Si ndio maana yake? Alafu kumbe huku umekuja kusema milioni hizi 200. Je, sikupi hata 100.
Udalali.
Je, sikupi hata 100. Wewe ni yako ulikuwa uniibie mpumbavu. Baba mimi nachukua makaratasi.
Yaani nanga.
Chukua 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 twende bwana mzee.
Nanga. Wewe bosi vipi hapa?
Sasa hapo wewe itabidi umalizie na mzee wako tu kwa sababu kwa mshanichanganya biashara inakuwa ni nyingi, yani mambo ni mengi na ingiliana. Wewe utamalizana na mzee. Ongea naye mzee huyu.
Mzee.
Malizana naye tu. Kisha malizana naye njoo nitakugea shilingi 5,000 ya maji. Sawa?
Ndio upo juu kwenye gari.
Nipo juu eh. Mzee fanya haraka.
Oh. Kwa yaani mimi ndio hiyo tu 5,000.
Ya maji si unajua tena au? Ongea na mzee.